أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. ثم الصلاة والسلام على رسول الله خير خلق الله البشير النذير والسراج المنير الطهر الطاهر العلم الظاهر المنصور المؤيد المصطفى الأمجد حبيب إله العالمين أبي القاسم محمد. وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين وأصحابه المنتجبين، وبعد. أيها الأحبة، أحييكم بتحية الإسلام المباركة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يقول الإمام السجاد صلوات الله وسلامه عليه: كان علي بن الحسين يقول لولده: اتقوا الكذب الصغير منه والكبير، في كل جد وهزل، فإن الرجل إذا كذب في الصغير اجترأ على الكبير. أما علمتم أن رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم قال: ما يزال العبد يصدق حتى يكتبه الله صديقا، وما يزال العبد يكذب حتى يكتبه الله كذابا. Amesema Al-Imamu Al-Baqir alayhi salam, kana Ali ibn al-Husayn, alikuwa Ali ibn al-Husaini akiwaambia watoto wake, yaqulu liwuldi, jiepushieni na uongo, uwe ni uongo mdogo au ni uongo mkubwa, katika kila jambo, liwe jambo la uhakika au liwe jambo la utani, kwa sababu mtu anapozungumza urongo unamsababishia ushujaa wa kuzungumza uongo mkubwa. Hivi hamjui kwamba Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama amesema, hajaacha kuwa mja anazungumza ukweli mpaka Mwenyezi Mungu anamuandika katika gurupu la wakweli, na hajaacha kuwa mja anazungumza urongo mpaka Mwenyezi Mungu anamuandika kwenye gurupu la waongo. Tupo katika darsa yetu tuliyoiita tabia za Ahlul Bait alayhimus salam, au kwa ibara nyingine akhlaqu Ahlul Bait. Na Mwenyezi Mungu ametupa taufik, tumeweza kufika leo halaka ya 13. Katika halaka hii tutamzungumza Al-Imamu Sajjad salawatullahi wasalamuhu alayhi, anavyozungumza au anavyousemea urongo. Lakini kabla ya kuanza kuyatafsiri kwa undani maneno ya Al-Imamu Zainul Abidin, naomba kwa haraka haraka tu tutambue uongo ni nini. Na katika hilo naomba tutegemee kitabu kinachoitwa Mabadiul Akhlaq au Mukhtasaru Jamiu Saadat ya Muhammad Ridha At-Tabatabai Al-Yazdi, ukurasa wa 162. Bwana huyu Muhammad Ridha At-Tabatabai Al-Yazdi ananakili taarifu ya uongo. Uongo ni nini? Anasema wahuwa imma fil qawli ay al akhbari an al ashya ala khilafi ma hiya alayhi wa sudurihi imma an al adawa au al hasadi au al ghadab fayakunu min radhaili quwwati al ghadab au min hubbi al mali wat tama'i au al i'tiyadi al hasil min mukhalatati ahli al kidhbi fayakunu min radhaili quwwati ash-shahwa au min hubbi al-jah was-sum'a fayakunu min radhailiha aidha. Kwa haraka haraka mwana wa chuoni huyu Muhammad Ridha Tabatabai Al-Yazdi kwenye kitabu hiki cha Mukhtasaru Jami'u Saadat au Mabadiul Akhlaq anaeleza uongo. Uongo ni jambo ambalo ima linatokana na maneno, yani habari, kuzungumza habari ambayo ni tofauti na mazingira halisi, ni tofauti na hali halisia. Unaeleza hapa ulipo huko Kigogo, unazungumza na mtu unamwambia hapa nilipo nipo Kariakoo, wakati upo Kigogo. Unazungumza na mtu unamwambia kwamba mimi niko Tanga, wakati uko Dar es Salaam. Kwa hiyo haya ni maneno, ni khilaf, ni kinyume na uhalisia. Alafu anasema kwamba wakati mwingine ima uongo. Kwa nini unazungumza uongo? Inawezekana ni kwa sababu ya uadui au kwa sababu ya hasadi au kwa sababu ya ghadab, adhabu. Wakati mwingine la, min hubbil mali wattama, unazungumza urongo ni kwa sababu ya kupenda mali. Kuna pesa ambazo unazitarajia, kuna mali ambayo utaipata, kwa hiyo inabidi uzungumze urongo. Au la, matumaini, unatumaini majambo fulani, kuna mambo unayoyatarajia. Hayo mambo unayoyatarajia yanakusababishia uzungumze urongo, uzue, useme mambo ambayo hayapo. Kwa hivyo, kwa ufupi, huu ndio uongo kama anavyouelezea Muhammad Ridha At-Tabatabai kwenye kitabu chake hicho cha Mabadiu al-Akhlaq. Sasa Imam katika mazungumzo yake mwanzo tu anachosema Imam anatuambia ya kwamba ittaqul kadhib as-saghira minhu wal kabir, acheni uongo, ogopeni uongo, jitahidini mjitenge na urongo, uwe ni urongo mdogo au uwe ni urongo mkubwa, lakini aina zote za urongo ni jambo ambalo halikubaliki na haliruhusiwi. Wakati mwingine huenda baadhi yetu tukadhania kwamba uongo mdogo hauna madhara yoyote. Umekaa mbele za watu, unatengeneza stori za uongo, unazungumza maneno ya uongo, ukaona kama vile hayana madhara.
Jawabu la. Ittaqul kadhiba as-saghira minhu wal-kabir, uogopeni, acheni uongo mkubwa, mdogo na uongo mkubwa. Yani kila kitu kinachoitwa uongo si kitu kizuri, ni kitu kibaya. Wakati mwingine huenda tukadhania kwamba labda uongo kwenye kufanya mzaha hauna tatizo, si ni utani? La, jawabu, uongo hauruhusiwi hata kwenye utani. Mu'min, moja ya sifa zake nzuri na sifa zake muhimu ni kuukimbia urongo. Ni moja katika sifa nzuri za mu'min. Na ukimpata mtu ana tabia za urongo, ana tabia za uzushi, ni kigezo cha kwamba mtu huyo bado hajakuwa mu'min. Na katika jambo la kusikitisha, jamii yetu tuliyolelewa sisi, uongo vipi ulivyokuwa ni madhambi makubwa na ni jambo zito na ni jambo baya, lakini sisi kwetu uongo ni kitu chepesi. Yani huenda sisi katika jamii zetu, katika jamii yetu, kunywa pombe ni jambo jepesi, ni jambo zito. Yani Muislamu anakunywa pombe? Vipi Muislamu atakunywa pombe? Kwa hiyo kunywa pombe kwetu ni jambo baya, ni jambo la kustaajabisha. Lakini kuzungumza urongo, ha? La, ni jambo la kawaida. Kutapeli, la, ni jambo la kawaida. Kuishi kwa maisha ya wanaita mission town, mission town ni jambo la kawaida. Kwa hiyo ni hatari, ni mafuhumu mbaya. Na ndiyo maana kama mtakumbuka vikao vilivyopita tuliyazungumza maneno ya al-Imamu al-Baqir salawatullahi wasalamuhu alayhi. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Al-Imamu al-Baqir alisemaje? Al-Imamu al-Baqir anasema kila shari Mwenyezi Mungu ameifanya, kila shari ina kufuli yake. Yani kila jambo baya huwa limefungwa, liko kama vile ndani ya chumba na kuna kufuli limefungiliwa ile kufuli. Alafu angalia virozo hivyo. Alafu akafanya kufuli ya kufungulia mambo mabaya ni asharabu walkidhbu, ni kinywaji na uongo. Walkidhbu sharrun min asharab. Allahu akbar. Uongo ni mbaya zaidi kuliko kunywa. Yani funguo za shari ni mbili. Ya kwanza ni pombe, ya pili ni uongo. Ndio funguo za shari. Lakini uongo ni mbaya zaidi. Walkidhbu sharrun min asharab, ni mbaya zaidi. Na ndio maana Maulaya As-Sajjad salawatullahi wasalamuhu alayhi, Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad, ametutahadharisha na uongo, iwe ni mdogo iwe ni mkubwa. Lakini si hivyo tu, fi kulli jiddin wa hazli, iwe ni ukweli ni utani. Kwa hiyo usije ukafanya utani wa uongo, usije ukafanya utani wa uongo kwa sababu umefanya haramu. Alafu imamu anasema fa inna rajula idha kadhaba fi saghir ijtaraa ala alkabir. Uongo tabia yake, ukianza kuzungumza uongo mdogo, ule uongo mdogo unakutengenezea mazingira ya kuweza kuzungumza uongo mkubwa. Ukiweza kuzungumza urongo kwenye jambo jepesi, Tayari umeshajitengenezea mazingira ya kuzungumza urongo kwenye jambo kubwa, tayari umeshazoea. Na ndio maana Mtume anasema mtu anajizoesha kuzungumza ukweli mpaka mwisho wa yote anaandikwa huyu ni katika gurupu la wakweli. Kwa nini? Kwa sababu kazi yako ni kuzungumza ukweli kwenye dogo, kwenye kubwa. Unafikia mahala unakuwa na malaka, unafikia mahala unakuwa una uwezo, huwezi kuzungumza urongo hata ukilazimishwa, hata ukichukuliwa bastola sema uongo, huwezi. Kwa nini? Kwa sababu ulikuwa kila jambo dogo unalizungumza la kweli, malezi yale yakakupelekea jambo lolote unalisema la kweli. Sasa na hivyo hivyo kwenye uongo nayo, hivyo hivyo kwenye uongo, unazungumza urongo kwenye mambo madogo madogo tu, vitu uko wapi hapo? Ah, niko Kariakoo. Uko Kigogo. Sasa wewe unaona jambo dogo. Ah, la, linakutengenezea kitu kinachoitwa malaka, uwezo fulani na nguvu fulani za kimwili. Unafikia mahala kwako wewe uongo ni kitu cha kawaida, hata lile ambalo halihitaji kuongopa wewe unaongopa. Ma yazalu labdu yasduqu hatta yaktubahu Allahu siddiqa. Kwa hiyo kashakuwa na tabia hiyo, kuzungumza ukweli, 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 jambo dogo unazungumza ukweli, unafikia mahala unawekwa huyu ni katika gurupu la wakweli. Uongo imekuwa ndiyo mazingira yako, kila kitu uongo. Unafikia mahala una malaka, hujiwezi tena, mambo yako yote ni uongo. Kwa hiyo unawekwa katika gurupu la waongo. Alafu moja katika maajabu ya waongo, alkadhabu mutalawinun. Mwongo ana tabia ya kuwa kama vile kinyonga. Mutalawinun, kinyonga si mnamtambua eh? Kinyonga ana tabia ya kubadilika rangi tofauti. Ni moja ya sifa ya mwongo. Mwongo katika sifa zake, la yadumu ala i'tibari, iko siku tu atateleza, anakwenda kinyume. Kwa nini? Kwa sababu uongo hauthibiti. Ha? Uongo hauthibiti. Na hii ni tajruba. Ukiwa na tabia ya urongo, una sifa ya kinyonga, utabadilika tu, kwa sababu uongo si hakika. Kinachobakia na kuthibiti ni hakika. Kwa hiyo ni sifa mbaya mumin na Muislamu kusifiwa na sifa ya urongo. Hili jambo muhimu. Lakini jambo jingine muhimu, kuna kitu tunachoita sunan, sunna kauniya. Yani huu ulimwengu Mungu alivyoumba, huu ulimwengu Mungu alivyoumba, ameuumba ni kitu cha uhakika. Kwa hiyo una taratibu zake. Miongoni mwa taratibu na maumbile ya ulimwengu ni ukweli. Kwa hiyo unapoleta uongo huwa umeupeleka ulimwengu kinyume na maumbile yake, kinyume na maumbile yake. Na ndiyo maana uongo sio hakika, yani sio uhalisia. Uhalisia, huu ulimwengu umeumbwa kwa taratibu maalum. Ukizipeleka kinyume hizo taratibu, tayari kuna khalali inayotokea. Moja ni masala ya uongo. Hii ni pointi katika pointi muhimu sana. Lakini ukweli una kima kikubwa sana. Ukweli una daraja kubwa sana. Ukweli ni kitu kizito, na ndiyo maana Mungu amewasifu wa kweli, ya ayyuhalladhina amanu taqullaha wa kunu ma'as-sadiqin, mcheni Mungu na kuweni pamoja na wakweli. Yani wakweli ni watu wamesifiwa, na ndiyo maana as-sadiquna riwayati nambari 1 zikasema na kina nani? Ni ahlul bait salawatullahi wasalamuhu alaihim.
So, kwa hivyo ukweli una thamani, na ndiyo maana tunasoma kwenye Qur'ani, inna Allaha la yahdi man huwa musrifun kadhab, Mungu hamuongozi mtu ambaye ana tabia ya uongo. Ukiwa na tabia ya uongo, Mungu hakuongozi hata siku moja. Mwenyewe utaona ni mcha Mungu, ni mtu wa Mungu, lakini la, si kweli, utakuja tu kufedheheka. Kwa hiyo uongo ni uhakika, uongo una thamani. Ha? Bal kadhabu bilhaqi lamma jaahum fahum fi amrin marij, isipokuwa walizungumza urongo walipojua na haki. Natija yao ni nini? Wako katika jambo hawajielewi. Innal ladhina yaftaruna ala Allahi alkadhiba la yuflihun, wale wenye tabia ya uongo hawezi kufaulu hata siku moja. Wale wenye tabia ya urongo la yuflihun, hawezi kufaulu hata siku moja. Maelezo mazuri haya ya kwamba alkadhabu mutalawin, mwongo ana tabia kubadilika badilika, kwa sababu sunna ya dunia, maumbile ya dunia yameumbiwa ukweli, na siku zote uongo una kima. Ni maneno mazuri tuliyoyachukua kwenye kitabu cha Mizanul Hikma cha mwanawachuoni mkubwa Muhammad Ri Shahri. Haya yote ni kwenye kutafsiri maneno ya Alimamu Sajjad alayhi salam alipotuambia ya kwamba ittaqul kadhib, jitahidini kuepukana na kitu kinachoitwa urongo. Unapomsoma Alimamu Sajjad salawatullahi wasalamuhu alayhi kwenye kitabu chake kinachonasibishwa kwake maarufu kwa jina la As-Sahifatu Sajjadiya, astaghfirullah, la Risalatul Huquq, amezungumza haki za kila kiungo. Moja ya haki alizozungumza kwa undani mno ni haki ya ulimi. Ni haki ya ulimi. Akasemaje Imamu? Akasema ama haki ya ulimi ni kuhakikisha ulimi wako hautamki mambo machafu, hautamki urongo, hausemi urongo. Na haki za ulimi ni kujitahidi ulimi wako kuuzoesha kufanya mambo ya kheri na kufanya mambo ya adabu, na kujitahidi kuuzuia ulimi wako kutamka chochote isipokuwa pale unapohitajika kutamka, na jambo utakalolitamka lisiwe la uongo, liwe la faida ya dunia na akhira. Hii ndiyo moja ya sifa ya kuupamba ulimi, kujitahidi ulimi wako hautamki urongo, hautamki uchafu alkhana, hautamki jambo ambalo litamfanya mtu mwingine akukimbie. Makosa makubwa. Ittaqul kadhiba as-saghira minhu walkabir, hakikisheni kwenye maisha yenu uongo mdogo au uongo mkubwa hautoki kwenye vinywa vyenu. Mwenyewe Al-Imamu Sajjad salawatullahi wasalamuhu alayhi, Allahumma salli ala, katika kitabu chake chingine As-Sahifa Sajjadiya, kwenye dua ya siku ya Jumatatu, ana maneno mazuri, anamlilia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na maneno makubwa. Anamwambia Mwenyezi Mungu Subhanahu, Allahumma inni astaghfiruka likulli nadhrin nadharto, Mungu hakika mimi na kuomba msamaha kwa kila nadhiri niliyoiweka nadhiri, walikulli wa'adin wa'adto, na kila ahadi ambayo nimeiahidi, walikulli ahadin ahadto, na kila ahadi yoyote ambayo nimeitoa, thumma lam afi bih, alafu sijaitekeleza. Maneno mazuri kweli kweli. Allahumma inni astaghfiruk, ewe Mola wangu wa haki, hakika mimi na kuomba msamaha. Kama nimewahi kuweka nadhiri nikasema mimi nikifanikiwa jambo kadhaa, basi naweka nadhiri kwa Mungu nitachinja ng'ombe, alafu sikuchinja, maana yake nini? Maana yake nimesema urongo. Nimemwahidi mtu nitakusaidia pesa ya kodi ya nyumba, nikapata pesa sijamsaidia, nimemwahidi nini? Urongo. Nimeahidi nitafanya jambo kadhaa, lakini sikufanya jambo kadhaa, nimeahidi urongo. Al-Imamu Sajjad alayhi salam anamuomba Mungu, anasema Allahumma inni astaghfiruka, Mungu ninakuomba msamaha. Katika visa vinavyozungumzwa kuhusiana na urongo ni kisa ambacho amekitaja mwenye kitabu kinachoitwa Al-Akhlaq wal Adabu Al-Islamiyya. Yani uone uongo ni kitu kipuuzi, kitu cha ovyo. Yuko mtu mmoja alidai kwamba yeye ni mtume. Alipodai kwamba ni mtume akakamatwa. Alipokamatwa akapelekwa mahakamani. Alipofikishwa mahakamani akaulizwa kwamba wewe ni mtume? Akasema ndiyo, mimi ni mtume. Akamwambia kama wewe ni mtume, umetumwa kwa kina nani? Akasema kwani mmeniachia nafasi ya kwenda kwa mtu yoyote? Nilipotumwa mimi ni mtume, haraka mkanikamata mkanitia ndani hapa, mnanifunga, hamjanipa nafasi niende kwa watu kuwahubiria. Msikia maneno ya uongo eh? Huyu bwana amedai uongo, amekamatwa. Wewe ni mtume? Anasema ndio, mimi ni mtume. Sasa umetumwa kwa nani? Anasema hamjanipa nafasi ya kuzungumza na watu. Kwa hivyo ni kisa kidogo, lakini kina maana kubwa sana. Kina maana kubwa sana. Lakini maana ninayotaka mimi hapa ni maana ya kudai uongo. Yaani ya kwamba mtu anazungumza urongo kidogo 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 mpaka anafikia mahala anasema mimi ni mtume. Mimi ni mtume. Akbaru nari min mustasghari asharari. Moto mkubwa chanzo chake unatokana na moto mdogo. Kwa hivyo unapokuwa kuzungumza uongo kwako ni simple. Ukiwa na simu unaweza ukasema lolote tu. Mimi niko hapa nafanya kazi, wakati hufanyi hivyo. Sasa haya yanakufanya unakuwa mwepesi, unaleleka mpaka mwisho utakuja kutuambia siku moja mimi ni mtume. Kama walivyotokea hapa hapa Dar es Salaam, kuna watu wametokea wakasema wao ni mitume. Na nakumbuka huyo alidai utume siku moja, nikamuuliza sasa, anasema mimi nikitembea nasikia kuna watu wananiambia wewe ni mtume. Sasa uongo. Na ndiyo maana al-Imamu Sajjad salawatullahi wasalamuhu alayhi, Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad, ametuambiaje? Anasema, anatuhusia maneno yetu ya mwisho, ittaqul kadhib, jitahidini kwenye maisha yenu muachaneni na kitu kinachoitwa urongo, as-saghira minhu walkabir, uwe uongo mdogo au uwe uongo mkubwa. Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim. Tub alayna ya maulana innaka antat tawwabur rahim. Birahmatika ya arhamar rahimin. Sallallahu ala Muhammadin wa alihi at-tahirin ma'a as-salawat.